Niligombea na Mheshimiwa Koka katika ngazi ya ubunge jimbo na katika kura za maoni, lakini pia hata kamati nyingine kubwa za taifa, bado aliweza kushinda na bado aliweza kupita kuweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika ngazi ya ubunge katika jimbo letu la Kibaha mjini. Ndugu zangu wa Tangini, mimi nina machache tu. Najua maendeleo yoyote katika nchi yetu na katika chama chetu cha Mapinduzi yanaongozwa na ilani. Niwaibie siri, nisiwaibie siri? Kati ya siri kubwa ambayo iko katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, jimbo letu la Kibaha mjini limependelewa sana. Kama kuna mtu amepitia kati ya majimbo yaliyotajwa, liko jimbo letu la Kibaha mjini. Ndugu zangu, hapo vipi? Yapo mengi ambayo yameweza kuainishwa katika ilani, miradi mikubwa na mizuri, lakini ili yote iweze kutekelezeka lazima tuweze kuwapeleka watu waende wakatekeleze. Na katika miradi mingi iko ambayo pia inanufaisha watu wa Tangini. Tumeona kuna mradi mkubwa wa barabara tokea Kibaha mpaka Chalinze zaidi ya kilomita 75. Hiyo italeta manufaa kwetu sisi, maana Kibaha itazidi kukua, itazidi kupanuka. Lakini tuna mradi mwingine wa soko letu hapo, mama zangu, tutauza vitu pale. Ingawa mlifanya makosa huko nyuma kwa ngazi ya udiwani, lakini bado hawakuacha, bado maendeleo yaliletwa Kibaha mjini. Je, sasa hivi msipofanya makosa, si ndio itakuwa vizuri zaidi? Ndugu zangu, twende tukawapeleke viongozi wetu na twende tukawapeleke mafiga yote matatu. Mambo makubwa ambayo ameyafanya figa letu la kwanza Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, mmeaona mjayaona? Tunahitaji tuyamulike kwa tochi? Hapana.
Piga makofi kwa Kibaha. Ilani hii ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025 inaeleza wazi kati ya halmashauri za miji Tanzania bara zaidi ya 285, halmashauri 18 tu ziko kwenye ilani hii, ukurasa wa 118 na ukurasa wa 82, zina ahadi ya kupatiwa barabara nyingi za lami, ujenzi wa mji wa kisasa na manispaa ya kisasa. Na katika hizo halmashauri 18 Kibaha ipo, bunge limepigania, imekubalika, imeingia kwenye ilani. Tunakwenda kusimamia utekelezaji chini ya Kalanguti, Koka na Magufuli. CCM oye! Ndugu zangu, tunaongea si kwa maneno peke yake, bali kwa vitendo na viambatanisho. Programu zikishaingia katika kitabu cha ilani, iliyobakia ni utekelezaji, na mfuatiliaji ni mbunge wa CCM na mfuatiliaji ni diwani wa CCM. Nipende Kalanguti, Mheshimiwa Rais na mimi, kura za kutosha, tukakamilishe manispaa ya kisasa katika mji wa Kibaha mjini. CCM oye!